Hello guys, ni Flavian Okumu hapa and this is OKUMSEE'S Podcast. Of course tuko hapa na
Kuna Eric.
yeah. So Eric, leo manze, leo tumeona nani Sammy Kioko.
Kioko, Sammy Kioko,
Sammy Kioko alikuwa amepeana notice. Alikuwa ameandikia nani?
Ugavana.
Gavana huyu wa Machakos anaitwa nani? Wavinya Ndeti.
Wavinya, Wavinya.
Sasa alikuwa amemwambiaje? Anataka wamalizie ile doo yao. Zile
Awakanje hizo zinakuanga ni 20 ama ziko ngapi?
Ni mitakada. Isikia ni mitakada sana. So walikuwa wameenda pale na wale watu wengine pia wenye walikuwa wamechukua tenda na Machakos County Government.
Eh,
Of course tumeona pale waki nini nini kivurugwa vurugwa pale, walikuwa wameenda for peaceful demonstration.
okay.
Wamevurugwa vurugwa pale, sijui unaweza sema nini hapo.
Unajua hiyo ni kitu ufala sana kwanza juu. Unajua bidhaa kitu ya kwanza saa ingine unajua pesa ya county wanapeana na nini? Si unajua treasury lazima ipeane.
Eh.
Inaweza kuwa ganji ijakuja.
Mm.
Hiyo ndio ni ukweli. But at the same time ukiangalia unaona huyu madam tangu achukue at first alipatanga hizo pending bills zikiwa 2 billion.
Mhm. Mhm.
Sasa ishafika sijui ni 7.
Mhm.
So unaona ame accumulate 5.
Mhm.
That means yeye alipi wasee wengi, alipi wasee venye inafaa. Kuna venye yeye anaziweka tu zikiwa pending.
Mm. Mm.
So bado hapo nikaa bado kuna venye yeye hucheza.
Mm.
Basi unaona hata hizi ni rangi za venye walikuwa wanafanya kazi, ulikuwa unaona yeye anakuja, sijui alikuja second last, ilikuwa hivyo.
Mm.
So madam
Lakini Kioko kesi yake imeanza, was it early last year ama the late last year but one? Huyu jamaa alikuwa anapiga nduru juzi.
eh, ilianza ilianza kitambo. Sijui unaona hiyo kuna uniform fulani huyo madam hupiganga picha sijui akiwa amevaa.
Eh, hiyo hiyo ya hiyo ya ya enforcement.
Hiyo eh hizo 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 sasa ndo huyu msee ali supply sasa.
So ile ya chief in command. Eh, sasa kama hataki kulipa, nimeona by the way, nimeona hiyo clip wamewarafu vibaya sana. Wamemrafu, alikuwa na Sammy Kioko na some family members na wale watu wengine pia wenye walikuwa wamechukua tena.
Na kina Tom daktari hapo.
Lakini yenyewe justice bana inafaa iserviwe, lakini sasa
Wala tu. Unajua kuna kitu moja ajui. Huyo boys by the ni tuseme ni kaa ni public figure tu.
mm, mm, yenyewe
Atamharibia kura. Juu itafika sasa naenda hivi kujitetea 2027 anaambiwa "Ah, wewe si unajua tunajua venye ulifanyia nani.
mm, eh,
Venye ulikuwa unasumbua nani hivyo ndo utatusumbua." Na alafu bado hakuna kazi amefanya huko.
but kitu mimi nashindwa nao leaders wetu, youths wakijaribu wajibebe, wanataka warudishe chini, no.
Mm. Eh,
Sasa tutajibeba lini? No.
ni ufala tu.
Juzo huyu jamaa ame partner na county government, amechukua tenda, tuseme wali announce tenda, si ndio?
Eh, eh,
Then watu waka apply, jamaa akakuwa shortlisted, akaanza kuleta uniform.
eh. Akapewa hiyo nini eh. Hata nimeona mtasisi huyo Sammy Kioko akisema that hakuna mse anajuana naye kwa hiyo kaunti. Ni kitu yeye amekuanga akifanya, yeye ni supply huko huchukuanga matenda za kaunti, hata amefanya na Makueni sijui kama amefanya na kitu bado kitu kaa hiyo I don't know.
Mm. Mm.
But
Lakini mbona nani madamu asimsikize tu, hata ni sawa basi kama counter haina do, wangesema wangeagree waseme tutakuwa tunakulipa maybe in installment, wampige kidogo kidogo.
ni kiburi, kiburi tu.
Nasikia juzi amewekewa 20,000.
Si ni kumpima ni ufala juu.
Yeah.
Sasa 20K, 20 unaweza linganisha na hizo mita zote zenye anadai. Sasa 20K ni ya kazi gani sasa? Hiyo si ni peanuts man.
Alafu kitu ingine, jana magizani.
Eh,
Jana magizani nimeona askari wamejaa City Hall eti wanatafuta Sakaja. Unaona aje hiyo story?
Sakaja na wewe.
Sakaja alikuwa amedinda kwenda Senate. Hiyo story unaiona aje na
Sakaja na wewe. Sakaja huko amgese. Unaona ile zile story alikuwa anasema sijui anaitwa aje wa anaitwa Ngao ama anaitwa nani huyu madam fulani blogger huyu.
ama yupi? Mavri Laoko.
Huyu huyo huyo.
Mavril eh.
Hizo story alikuwa anasema kuhusu jamani kani ukweli. Juu hubi vingi ufala sana. Hiyo ilikuwa unajua ni kitu ilikuwa nataka kudivert attention.
Mm.
Inakuwa msi. Juu nika hiyo masando walibomoa nini Gikosh.
Lakini bado hiyo masaa au masanse walikuwa amenini hivyo wakisema wanatafuta nini huyo Sakaja wa muarrest, bado kulikuwa na nini?
Eh.
Kulikuwa na demolition ilikuwa na happen Gikomba.
Si unaona kwamba walikuwa na divert attention wapeleke huko.
Sasa swali langu ni
Eh. Mm.
swali langu when it comes kwa hiyo demolition. Unajua hao majamaa walikuwa na court orders
Ya kunini hapo.
ya kusimamisha kwanza hiyo demolition au watu ya business.
Oh, oh, oh. Eh.
So nashindwa kwani
Ni wahuni man, watu wanatuongoza sasa ni wahuni man. Hakuna kitu mnaweza waambia. Ni wahuni. Unajua shida hawa si wenyewe ndio huwa tunawachagua sasa. Alafu una expect huyo mse, huyu jamaa unaonanga track record yake ni mbaya, alafu tena unarudi unamchagua, una expect afanye better. Hawezi fanya better. Hiyo ni kitu obvious tu, unajua hawezi fanya better. Juu unajua mtu achangi tabia yake, hujifanya tu for a time being. But itakuwa tu hivyo. Unajua sasa kuna watu wengi sana hapo sasa watalala njaa juu. So unajua hiyo kuanga busy ya wasee kupiga mboka nini. Hata luku sasa na si upiganga za wadhi man, mtoto wapi man.
Nimeona hiyo kitu.
Watu wa luku wapi bana? Inabidi kwanza tuparare sasa juu. Ama wamepewa alternative ingine, kuna place ingine wamepewa wanaweza enda kunini sasa hizo nguo zao.
Sijui, so far sijui anything about that.
Ana nimeona sijui anasema wako na plan ya kujenga sijui hapo hadi washaonyesha wasi.
Soko. Soko ama ni affordable tena?
Hapana, wataka kujenga market. Ati market ingine classic sasa.
Oho.
But si mbaya, ni ufala.
Lakini sasa si wange wa move mahali, nasikia vitu za watu mingi, vitu za watu mingi zimeibiwa tu hapo. So noma pia.
Ni ujinga tu. Lakini unaona kitu ingine, acha nikwambie, unaona kama unajuanga kuna rumors utakuja kubomolewa, unafaa unajipanga mapema bado. Jua wasi wako unajua hawatakusikiza obvious.
Lakini unajua pia wanafaa kutelwa sawa, ambie ni aje leo ukifunga ujue kesho utapata hizo vitu.
But waliwaambianga kitambo, si story ya Gikosh ilianzanga kitambo. Ilianza kitambo, yes, but
Kama uliambiwa kitambo ni sawa. Sasa ni kama leo si hii area tunaishi ukuje usikie huku kutakuja kubomolewa na wajasema watakuja kubomoa lini. Si heri kuja waambie watu ni aje kesho asubuhi mjipange mto kuna demolition itafanyika.
Lakini unajua nika wanajuanga sasa tena wakiwaambia ni kama ni kesho, watakuja wapate wasee wako hapo wanaleta vurugu, unaona.
Alafu another thing yenye nashindwa nayo ni si ni juzi tu county government ya Nairobi na national government wamepartner
Oh, hii ujinga wamefanya juzi yani.
kufanya nini? How comes tena askari wanatafuta governor Sakaja kumuarrest na
Na kwa ilikuwa ni game tu, zinakwanga sarakasi tu zile zao wanakwanga wamepanga. Ni game tu.
ni kama mi kitu naona wanaweza kuwa walikuwa wanataka kudivert attention ya watu ndio Sakaja aende missing wasimpigie during hiyo demolition.
Lakini sasa nasikia uja masijui alikuwa sijui amesamoniwa na Senate mara tatu na hajaenda.
Anaenda.
Mauru kwanga kichwa ngumu mshenzi.
Ameogopa kwenda kukutana na Sifuna. But nilisikia kuna huyu gavana mwingine pia ni wa wapi? Ni wa Mandera.
Hapana nini?
Yeye pia nasikia ni kama ataendewa.
So cha tuone sasa huyo akiendewa tujue ilikuwa kitu real ama ni kitu alikuwa amepanga.
But bado leo nimeona nani? Sakaja amejidrive akienda parliament.
Amesamoniwa parliament bado.
So si ilikuwa yeye atokee.
Oh, atoke huko Senate sasa.
So asipotokea ndio wataangalia mambo yake waseme jango wewe.
So jana venye walikuwa wanamtafuta, ilikuwa jana man, jana venye walikuwa wanamtafuta hakukuwa huko sijui ni Tanganyika City Hall ama ni wapi hapo.
Ilikuwa jana, hata jana niliwatch Citizen TV. Jana nikaa kuwa hiyo kitu inakaa ni kipindi ilikuwa imepangwa.
Shit. Kipindi tu walikuwa jaribu kunini.
Hii kitu ilikuwa imepangwa kabisa.
Sasa tuone venye watafanya sasa, kwa watajenga hiyo shit wanasema wanataka kujenga hapa ama ni sarakasi tu.
Lakini but wacha tuone kama Ruto alisema nini, lakini Sakaja nayo county imemshinda. Unaona?
Nairobi bro, Nairobi si rahisi, Nairobi si kura, Nairobi si rahisi baba. Makateli wote wamejaa hapo. Si rahisi.
Niliona kulikuwa na suggestions Nairobi imuviwe, itolewe hapo ipelekwe place nyingine.
Oh, walipeleka Capital City sijui wapeleke wapi. Ni ujinga tena.
Ilikuwa ni wapi, Turkana ama Samburu?
Ah, kwenda huko. Ilikuwa sijui nuts.
Nax, Capital City iende Nax.
Walikuwa wanaongelea story ya nuts sijui.
Nilisikia Mudavadi akisema itakuwa ngumu. Juu unajua hizo area zenye wanataka wapeleke utapata mashamba mingi ni za private, no? So tena wataanza kusumbuana na watu nini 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 nini. Kitu kaa hiyo. But yenyewe Nairobi nayo saa hii.
But hakuna place ingine inaweza fit wewe. Oh, sasa unaweza ati sisi umekaa hivi unaambiwa sijui ati Capital City sijui iko Turkana. Hiyo ni ujinga gani? Yote hiyo kitu ni Ah, kwende.
Si wanaenda wanajenga huko poa.
Ita take how long kumove hiyo kitu? So unaona ita take long.
It doesn't matter ice, pesa iko.
Ita take long, ita take long.
Pesa iko, si ni kwenda tu kujenga huko State House.
Pesa
Na Ruto bora Ruto ako huko.
Pesa zenye wanaiba hiyo design.
Sikia, bora tu waende wajenge huko State House, wajenge huko hizo maofisi za serikali, unaona? Parliament nini?
Hiyo sidhani hiyo kitu kama inawezekana. Kitu yenye wanaweza fanya ni waseme wa move services zingine to other towns, cities.
Mm. Mm.
So sasa hizo wameweza cities zimekuwa mingi, wa move hizo services.
Mm. Mm.
But hii story ya kumove sijui at capital city, ah, hiyo haiwezi make sense.
So wewe unaona services kaa gani zinaweza move?
Inakuwa ngumu sana. Na ikikuwa ni scheme ya kukula pesa juu. Unaona kama wasesa kama saizi kuna jamaa, huyu jamaa mwenye amewithdraw sijui ilikuwa bilioni ngapi? Juzi tu hizi za nini hii shit wanaitangaje ya kuchukua nini? E-Citizen.
Hii Citizen.
Eh. Ni ujanja tu, ni design tu ya kukula ganji. Unaona kama huyo jamaa. Yaani ni lazima wana scheme tu venye watakula pesa.
Kuna jamaa ame withdraw do.
Eh, juzi.
Mm.
Kwanza ikaenda kwa personal account.
Mm.
Ah, huyu jamaa wa nini anaitwa aje? Auditor. Auditor General akiuliza, anaitisha details wakamwambia hakuna kitu kama hii.
Yeah, what Auditor General.
Sijui anamdharau juu ni mwanamke ama nini, eh?
Lakini sasa wewe una expect nani anaweza kuwa? Una expect nani anaweza kuwa ali withdraw?
Ah, no, si tu, si
Hey, yeah.
wase huyu anakonda tu. Anakonda ujinga. Huyu jamaa tunaonanga tukiwa mafala sana.
Mm.
Ah, tena nasikia wamechukua loan ya nini? Ya Kenya Power.
Mm.
Wafanye cabling ile ya underground.
Mm.
Kenya Power yenyewe hata ijui.
Hello.
Eh, unaenda kuulizwa, mlichukua loan kama hiyo? Kenya Power hata hawana rada kwa kitu kama hiyo ili happen.
Mm.
Sio msee alipocket hiyo ganji.
Mm.
Sio unaona ni fala.
Mm.
Alafu ndo anakuambia unaenda Senegal. Nini?
Singapore, Singapore.
Singapore, Singapore gani hiyo sasa?
Bedha nimesikia, nimeona nani akisema alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule seneta wa Narok.
Ole
Akisema hii Singapore tutaenda kweli?
haiwezekani, ni ujinga tu.
Juu hata ya like amesema na hizi potholes hizi I think akasema potholes zenye tuko nazo hizi tuko sure tutafika Singapore.
Unajua hii ilikuwa hiyo potholes. Haiwezekani.
So ukiona watu kama hao wameanza kuquestion na they are in broad based government, lazima ujue kuna kitu ina happen.
Unaona hiyo narrative ilikuwa ya, unaona kama venye huyu jamaa alikuwa amepush story ya Hustler sijui whatever TV bottom up. Alikuwa anataka kubring something like that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sasa unaona sasa kuna hasa watu washakuwa janja.
Mm. Mm.
Watu washa move on, hii ujinga wajaribu sidhani kama itaweza.
But wacha tuone.
Yaani kama huyu jamaa ashapanika najua hataweza, ndio maana anaiba hiyo design juu.
Mm.
Wewe unadhani kawaida hiyo ujinga yote yenye anafanya. Kuna kitu yenye anaona huyu jamaa.
Lakini according to you, tukisema tunapiga kura aibe, but of course anaweza iba tu juu ako na state machineries. Eh? Naona kama ni kitu ita succeed ama watu watapiga nduru.
Nakwambia ni ngumu sana.
Mm.
Ni ngumu kuiba kura, sidhani ni rahisi.
Mm.
Juu unajua sasa, si unajua ile rule ilisemanga zile nini za polling station ndo final.
Mm.
Itakuwa ngumu. Wata manipulate tu kiasi, maybe hiyo side ya kwao. Wata manipulate kiasi.
Mm.
Alafu sasa tena unajua kuna design wasee wanaweza pigia yo ya nini? Ya tuseme huyo msee mwenye mna nini na yeye.
Mm.
Upate umeachwa na margin kubwa hata ukiiba haiwezi make.
Hiyo ni ukweli.
Eh.
But hata
Juu huwezi niambia utaiba kura kama mita 2 utatoa wapi?
sikia, huyu jamaa bado anaweza tumia means zote because akona state machineries.
Haiwezi make.
Unaona, unakumbuka 207 venye nani alifanyiwa, venye baba alifanyiwa?
Venye nani alifanya?
Baba tu alikuwa na lead power, then stima ikapotea. Kurudi. Kitu kama hiyo bado inaweza happen, unaona?
Unajuaje, unajuaje? Even though mimi sikuwa nilikuwa mdogo but unajuaje?
Ni kitu nasikianga hata mimi, hata niliicheki juzi kwa mneti.
Oh, hiyo ni
Unakumbuka kuna hii documentary nini wametoa?
ya NTV hiyo. Si mshenzi.
Hii expo.
Huyu mshenzi venye amenunua NTV akaamua atumie hiyo stuff kunini. Atumie tu.
Aila.
Wajua ananunua vitu na proxy. Na jamaa mjanja sana.
Mm. Mm. So,
Jamaa tu malaya tu.
hey, ni mbaya.
Jamaa ni fala tu, lakini sasa utafanyaje mimi?
But hatuna otherwise, sisi wacha tu tuone venye wana run Kenya, vijana wakuwe kadi.
Ya, hivyo ndo inafaa mimi.
Vijana wakuwe kadi, wachukue kura. Then mission ni moja.
Tutoe huyu msee. Lakini unajua kuna shida ingine. Sasa mtajifanya mtaka kutoa huyu msee. Mwende mchague jamaa mwingine bado.
Mm.
Unajua these guys wanakuanga cut from the same cloth. It's the same thing wao wasee wote. Juu unajua mimi najua kuna mahali nilienda nikaiba.
Na natakanga ukipata power na mimi bado nikave. So wanakuanga na hizo agreements zenye huwezi ona, zinakuanga tu chini ya maji.
Exactly.
Unajua wewe ukiingia bado si unajua kuna mali tulifanyanga hivi. Unajua acha nikwambie, hawa si powerful wanakuanga wajanja.
Unifunikie.
They know the best way kukupata loyalty ya msee ni kufanya crime na yeye. Hiyo ndio inakuanga the best way. Juu mkishafanya crime inakuwa unajua lazima ikuwe kama secret. Alafu sasa tena lazima muendelee na kufanya crime nyingine mingi mingi ndio upate hamtaitoa hizo secret sasa. Sasa hiyo ndio ujanja wanatumianga. Wanafanyanga hizo vitu pamoja ndio upate sasa hata unajua ukienda uharibu place nyingine, hata kama ule msee ndo anaweza kunini sasa. Ndo anaweza fuatilia hiyo story haezi. Juu anajua kuna kitu mlifanyanga naye, so obvious. Unaona uko kwa pocket yake obvious.
But wewe unaona hii movement ya nani kama itafika mahali ya Sifuna?
Nani? Ya Sifuna. Sifuna unajua bado ni mdogo but tukiangalia tu tuona mahali itafika. But unajua ita depend. Unaona kitu Kenya iko difference ya siasa za 2027 na za hizo miaka ingine ni sasa hizi wasi wengi illiteracy imeenda chini, si kama kitambo.
Sure.
Wase sasa ni wajanja.
Watu wameamuka, alafu youth pia wako active in politics and
Watu sasa ni wajanja. Yeah. Si kama kitambo. Unajua kitambo, alafu sasa tena ukiangalia generation yetu, si tunaweza question kitu. Wase wa kitambo wako wanaweza question kitu, walikuwa waoga waoga.
exactly.
Wale wase yeye akishapata portion yake ako fiti.
Ye bora amekanja.
Hataki kujua hizo vitu zingine zitanini aje. Unaona sasa huyu msee ita depend venye atarun vitu zake kienda kufika 2027. Obviously kuna vitu mingi sana zita change tu. Ita depend tu. Kuna vitu mingi sana zita change. But unajua sasa tena kuna rumors anafundiwa na kina Uhuru. Unajua Uhuru tena bado ametoka kwa ile nini bado. The same school tu obvious ati.
So sisi acha tuone vile kutakuwa, but all in all, vijana tukue kadi, chukua kura. Kura ndio, si kura ndio silaha sasa.
Ndio silaha man, hakuna kitu ingine.
Kura ndio itapeleka huyo jamaa Sugoi. Juu alisema atarudisha baba na wheelbarrow na alishamrudisha.
Na moja.
So ni sisi. Yeah.
Sasa ni sisi tu deal na yeye man, kawaida.
Ni sisi deal na yeye. So ni sawa. Thank you guys for watching. Check out episode 3. Thank you.